Mtu wa Mungu, jenga tabia ya kumtumaini Bwana
Yes. Amina.
katika mabaya, katika mema, mtumaini Bwana.
Yes, amina.
Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8, wakati namaliza ili somo nitaendelea nalo wiki ijayo hili. Haleluya. Kutoka sura yake ya kwanza mstari kuanzia wa 8 inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya tu na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena wakitokea vita, nao hawa wasije wakashikamana adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu ya kuwatesa kwa mizigo yao, na wakajengea Farao miji na kuweka akiba Pithomu na Ramesses. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi, nao na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wa Misri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa ya uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizotumikisha kwa ukali. Nataka uone neno hili. Anasema na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuwatende kwa akili hao Waisraeli wasiongezeke na wasienee.
Yes.
Mahali maisha unayoishi umetendwa na shetani kwa akili. Ndio maana hauenei na hauongezeki.
Ndiyo mama.
Nimesimama
Yesu.
kwenye madhabahu hii ya Bwana.
Leo.
Kila walipokufunga
Yes mama.
umeshindwa kuenea na kuzidi,
Ndiyo. Ndiyo mama.
inuka kwa miguu yako.
Yes, tayari.
Shakatabaso rabakataresakata
Ndiyo. Yes.
mayabakata yebesakota.
Yes, Lord.
Akasema tuwatende kwa akili wasije kuenea na kuzidi.
Ndiyo.
Kuna mahali hauwezi vuka mpaka Mungu aingilie kati.
Kweli mama.
Kuna viapo vimeapwa kuzimu ya kwamba usienee wala usizidi. Nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana hii, hivyo viapo ya kwamba hautaenea na kwamba hautazidi, naona unaenea, naona unaenea, naona unazidi, nasema utazidi.
Leo leo. Kwa jina. Hey. Ndiyo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes mama. Inazidi. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Basi risha kataba.
Yes Lord.
Watu wakiona mtu anainuka tu, anataka kuenea, anataka kuzidi,
Ndiyo. Ndiyo.
wanamtenda kwa akili. Mpendwa, kwani wewe unafanya biashara gani? Eti unafanya biashara gani? Na wewe unajua wewe ni mpendwa tu, mtu wa Mungu. Mimi kwa kweli nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Ya. Kesho biashara ile ulikuwa unafanya ndio anafanya yeye, na wateja wako amewachukua, amekutenda kwa akili. Ndugu yangu, maisha yako naona angalau wewe kidogo na afadhali. Unafanyaje? Mimi kwa kweli ufanya moja, ufanya mbili, ufanya tatu, akasema unijui. Nafikiri mimi nimeokoka, unijui. Anakutenda kwa akili.
Yes.
Unashangaa biashara imeharibika, mambo hayaendi. Wamekutenda kwa akili, wanaogopa utaenea na kuzidi.
Ndiyo mama.